Kwa wingi wenu kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao unafanyika leo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye ukumbi wake wa mikutano. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao na wao kwa upekee wake siku ya leo wanafuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa waandishi wa habari kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV pale YouTube na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeungana navyo asubuhi hii. Tuliwaambia leo ndio ile siku ya kwenda kukata kiu cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kiu cha kutaka kujua baada ya kuweka rekodi ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, Yanga tunakwenda kusherehekea vipi ubingwa wetu? Ni swali ambalo wanayanga wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia wamekuwa wakituuliza sana viongozi wao. Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje? Kwa sababu mechi zimebakia tatu, mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Waandishi wa habari tofauti tofauti wakawa wanatabiri tabiri, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi. Majibu ya maswali yenu yako humu, yako humu. Hii ni faili maalum ambalo rais wa klabu ya Young Africans, rais wa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, Engineer Hersi Said alikuwa amelificha akifahamu kabisa mwenyekiti wa wasemaji na mimi friji langu bovu. Kama angenipa mapema pengine ile jambo lingekuwa lisha, lakini alikuwa ameficha ile faili. Jana baada ya kupata ushindi nusu fainali kumfunga EF usiku, akaniambia sasa anakukabidhi faili maalum ambalo utakwenda kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans pati ya kihistoria inafanyika vipi. Ndugu zangu waandishi wa habari, faili hili hapa, na sasa kabla sijalifungua, maana hii shughuli niimalize kwanza ya jana kabla ya hii kidogo, maana nisikimbilie kulifungua nikasahau jambo. Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata ushindi dakika ya 190 zilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akatupatia goli zuri kabisa ambalo kimsingi nimesema asubuhi haihitaji uchambuzi wala haihitaji mtu uwe na D mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi. Ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina matatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya wapi? Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote na michuano ya kombe la shirikisho, awai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho kaja yule chuku chuku pale, kachukua Dalis akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee hivi juu kwa juu ile pap, ngoma ikaenda kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Touch ya kwanza, touch ya pili, akaanza kuwaangalia mabeki wa EF wote wanakimbilia kwenye sita, akamwambia hapana, hii siweki huku, akaitoa V-pass. Wachambuzi huwa mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana, muelewe vizuri. V-pass. Stephane Aziz Ki, touch ya kwanza, touch ya goli, touch ya ubingwa. Yanga hao finali.
Tumefurahi mno kwenda hatua fainali kwa sababu tunakwenda kuutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Furaha kubwa zaidi tunakwenda kukutana na Azam Football Club kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa yenye kupendeza kwelikweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kabla sijafungua hili file kuwashukuru sana mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans wa Arusha na waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda Arusha kwa ajili ya kuisupport klabu ya Young Africans, na jana tukaujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta na tukapata matokeo mazuri. Chukueni maua yenu wananchi, mmeiheshimisha timu yenu. Baada ya kusema hayo sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, nije kwenye tukio maalum lilotukutanisha hapa, nifungue faili lenye ratiba. Hello. Ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa Young Africans. Kumbe hapa yenyewe ratiba, kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa humu ndani, sherehe zishaanza. Oh. Haya, bismillah. Timu yetu ya Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha. Na kwa sababu ya ratiba hiyo, timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyowajuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota 3, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii, majina ya wachezaji. Tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Jambo la kwanza, ukiweza kupiga dongo kama Gamondi. Unajua Gamondi hana kipara, ana dongo. Kwa tofauti ya kipara na dongo, lile ni dongo. Ukiweza kupiga dongo kama Gamondi, piga. Njoo umpongeze master. Ana deserve kupewa heshima kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Tumechukua ubingwa na mai wetu kala 7. Kwa nini tusimheshimu Gamondi? Yaani Yanga bingwa, alafu mai wetu kachukua 7 jumla. Kwa nini tusimpongeze Master Gamondi? Gamondi Day, ukiweza kupiga dongo la kibingwa, na hilo ni dongo la kichampioni hilo. Yaani liwake na mafuta namna hii, liwake wake hivi, piga mwananchi. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wana Yanga wote wanatakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri waliyotufanyia msimu huu. Dakika ya 30 Tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi. Hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota. Hizi ndugu zangu ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi, alafu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inasui. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30.